Wachambuzi wanasemaje Mzaramo?
Yuko mchambuzi mmoja anakwambia kwamba Simba kule alienda alichezewa kiplani tu ambayo mwanzo hatukumuona hivyo. Kwa hiyo mfikishieni Mkalaboko. Kwa hiyo kama wale walifanya kule plani na sisi tumefanya plani. Kwa hiyo wanasema hata kama tumetawala tulikuwa tunalukaluka tu.
Mzaramo.
Kasema hivyo. Kwa hiyo mengi yatasemwa, lakini Simba hata ukimsikia CPA Amos Makalla alisema anayeweza kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa ni Simba peke yake. Hao wengine wote vipofu. Ndio maana umeona Simba hapa amequalify, amepata pointi 9. Hao wengine wamepata pointi 4. Kwa hiyo ina maana tuko mbingu na ardhi. Na siku zote kabisa Kinega, yani Kinega hawezi kuruka kama mwewe.
Anapoongea Simba Zuchu atulie.
Kwa hiyo wale wenzetu kama ni vinega tu. Na tunawaambia waliyazungumza mengi hao watani zetu.
Wakina nani hao Mzaramo?
Walizungumza mengi, lakini sisi tumewaruhusu waje uwanjani.
Na anapoongea Simba Zuchu atulie.
Walizungumza mengi. Sijui kila mtu akafanye, sijui makafara na nini na nini. Tunawaambia hii tumewasamehe. Hii walioyafanya na nini tumewasamehe.
Wamefanya nini Mzaramo?
Mechi ijayo kama mtu atatia nuksi yake yoyote tunafunga turubai. Yoyote atakayofanya sijui mambo yake ya ushirikina na nini.
Waambie hao.
Unajua siku zote
Nusu fainali ya kwetu hiyo.
aliokota kuni ndio yani wewe unaokota kuni wenzako tulichuna kamba mbichi.
Mpaka fainali mwaka huu la kwetu hilo.
Kwa hiyo wao chaka wanalopita sisi tushapita zamani.
Mzaramo unamaanisha
Kwa hiyo ndo tunawaambia sisi, mtu atakayotia mguu kwenye mechi ya Simba basi anatakiwa tutafunga turubai kwao.
Unamaanisha kwamba
Kama wanatuma sijui mzee wao mzee Mpolo, sijui mzee Mang'anyi, sijui.
Hakuna turubai asubuhi. Anapoongea Simba Zuchu.